Na wasioswali ni kundi jingine. Labda tukukumbushe katika ahlul fiqhi, katika sheria za fiqhi, Alimamu Ash-Shafi'i katika wale watu ambao kuna ghairi lmuhtaramin, kuna watu sita pale ambao kwamba viumbe, yani wanyama wasioheshimiwa, wanyama sita. Angalia sasa, nikukumbushe katika hali hiyo, pengine unaweza ukashika hayo ukaondoka nayo ukaacha kusema hayo. Kuna watu sita jamaa, au kuna wanyama sita jamaa, ambao kwamba wanyama wale si waheshimiwa, si wenye kuheshimika katika jamii. Na wewe mwanadamu ukatolewa huku ukaingizwa katika kundi la wanyama. Kama hujafahamu, labda tukukumbusha hivi, ghairi almuhtaram. Na jambo la kwanza na mnyama wa kwanza, tariku swala. Tariku swala akaingizwa katika kundi la wanyama. Wewe si mwanadamu unayenena kwamba hao wanaokwenda kuswali sio chochote, wanaokwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu sio lolote. Na wewe tunakukumbusha umetolewa katika wanadamu ukaingizwa katika kundi la wanyama, ghairi lmuhtaramin, yani wanyama wasioheshimika. Mmoja ni tariku swala, na tariku swala ni nani? Ni mtu aliyoacha swala, hataki kuswali, hataki kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na huyu mtu tariku swala hatajiomba maji, akibainika huyu asipewe maji. Kama ana kiu ya maji, anataka kufa kwa sababu ya kiu ya maji, sheria inamwambia kwamba mtu huyu asipewe maji. Wewe leo unasema wanaoswali kitu gani? Wanaotawadha alfajiri, maji ya alfajiri unayefahamu. Angalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, swala ya Isha, swala ya alfajiri, kadhalika na swala zingine. Huyu mtu nataka kumfananisha na wewe unakuwa bora? Eti tariku swala anataka kujiita yeye ni bora kuliko watu wanaoswali. Usijidanganye kwa maneno hayo, jirebekeshe, bado ingali bado wakati unao, basi fanya tawassali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe kundi lako ni katika kundi la wanyama sita ambao wanyama hawa hawaheshimiwi na mtu yoyote, ikiwa wewe mmoja tariku swala, lakini pili ni zani almuhsan wa zani almuhsan, mzinifu mwenye kuzini. Mzinifu huyu haheshimiwi katika jamii na wala haitakikani kuheshimiwa. Tariku swala, mzinifu haitakiwi kuheshimiwa. Lakini na mwingine ni nani? Hapo kuna kina hinziru wapo, nguruwe wapo, hao na nguruwe ni kadhalika. Hivi wewe umetolewa katika wanadamu ukachanganywa katika kundi la nguruwe, bado unataka kuwasema hawa wanaoswali wanafanya mambo ya kheri, utaka wewe uwe bora? Hakuna jambo hilo. Kwa hiyo sheria siyo fikra za watu, sheria imewekwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watukufu wa Islamu.